Ya, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita Sauti ya Mjomba. Na tuzo za Trace Music Awards mwaka wa 2025 zilifanyika nchini Zanzibar visiwani, na kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma ya pazia. Kuna wasanii kadha wa kadha ambao walifika sehemu zile na kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi, kutoka kwa Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba na vile vile BIEN kutoka nchini Kenya. Nilimuona Marioo, nikamuona Abba, watu tofauti tofauti. Yemi Alade pia alikuwa pale, wengi walifika kuhakikisha kuwa mambo yako sawa. Sasa ilikuwa ni Trace Music Awards ya mwaka wa 2025. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika nyuma pazia, jinsi nilivyotaja hapo mwanzoni. Msanii Alikiba inasemekana ya kuwa hakupata nafasi ya kuperform ama kuwatumbuiza wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi, na vile vile wale ambao walihudhuria hafla ya Trace Music Awards. Kuna figisu figisu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na vile vile kwa wale ambao wanafuatilia Trace Music kwa ukaribu zaidi, ni kwamba Alikiba sababu ambazo zilimpelekea kususia kuperform katika Trace Music Awards ni kwamba ilitokana na sintofahamu kati yake na waandalizi wa Trace Music Awards. Kwa maana kuna video ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ya Alikiba na washikaji wake wakifanya mic check. Wakati fulani pia Alikiba alionekana kwenye video fulani akidensi na vijana kutoka maeneo ya Rwanda ama nchini Rwanda. Lakini kubwa zaidi, kuna wasanii kadha wa kadha ambao walidisappoint watu kulingana na performance zao kama Marioo na vile vile hata Diamond Platnumz, kwa maana kuna matarajio ambayo mashabiki huwa wanaweka kwa wasanii hawa ndio angalau wapate tija chanya kwenye kile ambacho tunachokiita performance, lakini kile ambacho walifanya ni below average, yani ni chini ya wastani, chini ya kile ambacho mashabiki walikuwa natarajia. Sasa kuna stories nyingi ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii, wasanii hawa wanachambwa. Inasemekana ya kuwa wasanii hawa hawakuwatumbuiza wale ambao walihudhuria Trace Music Awards jinsi watu walivyokuwa wanatarajia. Lakini kuna msanii ambaye alivutia wengi zaidi na ni msanii kutoka nchini Kenya ambaye pia alishinda tuzo, muite BIEN. Sasa BIEN kuna wimbo moja ambayo walitoa pamoja na msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Marioo. Sasa BIEN na Marioo walifanya collaboration moja na ndio wimbo ambao waliperform katika Trace Music Awards. Ukiangalia Marioo alikuwa anapoteza pumzi, yani ni mtu ambaye hakukuwa na ile nguvu ya kuperform katika jukwaa la Trace Music Awards, lakini BIEN alimboost, yani BIEN ni kama alimfunika na kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Sasa kuna wengi ambao wanamuongelelea BIEN, wanasema kuwa kongole bana, kwa maana kile ambacho ulichokifanya ni kitu cha kupigiwa mfano, kwa maana wasanii wengi wana vitu vingi ambavyo wanaweza iga kutoka kwako, kwa maana BIEN aliperform vizuri zaidi. Kuna wimbo ambao aliperform peke yake, alafu kuna wimbo nyingine ambao aliperform pamoja na Marioo. Sasa watu wakampigia makofi kwa ajili alichangamsha crowd na vile vile kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi, ambapo BIEN wakati huu sasa ndio anaongelelewa nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na umahiri wake wa kuperform, utunzi wa mashairi na vile vile kuimba. Kwa hiyo BIEN, kongole, tunakupigia makofi hapa Habari 254 na tunakuambia endelea kueneza kile ambacho tunachokiita Injili ya Afrika Mashariki, sana sana ukitoka nchini Kenya. Ni Habari 254 na hii ni Sauti ya Mjomba. Kwa hiyo usisahau kusubscribe.
You know, anywhere that she go. Zanzibar, let me see you go crazy right now. Today, not tomorrow. Hey, one, two, let's go. Baby, I'm gonna get your attention. That's why I wanna take you vacation. Can you guess the one next location? Zanzibar. I wanna get my last tattoo. It's gonna be beauty face of you. Nothing, baby, I would do. Anything, baby, I would do. I wanna get my last tattoo.
Everybody happy now.
Beauty face of you. Nothing, baby, I would do. One, two.